Tumewaalika hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa kutangaza rasmi kuhusiana na tamasha letu kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 26 mwezi wa pili, ambao tumeshalianza kwa hatua ya kwanza la kuliamplify kutokea maeneo mbalimbali, tukianzia maeneo ya Dar es Salaam hapa, tukaenda Arusha, tukaenda Kahama, tunatarajia Jumamosi kwenda Pitstop kwa ajili ya kufanya event ya mwisho kabla tujaenda kwenye event kuu ambayo ni tarehe 26 mwezi wa pili. Kwa tamasha letu linaitwa Live and Beyond Concert. Theme ya Live and Beyond Concert tumeitengeneza kwa nia ya kwamba kuweza kucover the gap ambayo inaonekana katika soko letu la sasa hivi. Kwa asilimia kubwa watu wanatamani sana kupata live music. Sasa kutokana na gap ya live music scope, tukakaa na kushauriana na kutengeneza na kudigest na kuizalisha bidhaa yetu hii ambayo inaitwa Live and Beyond, ambayo tumepartner na partners mbalimbali, akiwepo The Lab, akiwepo Heineken na Desperado, wakiwepo Clouds Media kama one of the partners, akiwepo Precision Air kama one of the partners, ambao hawa ni partners ambao wametusaidia kufika kwa ajili ya event kubwa, na wakati tunatoka mpaka kufikia kesho kwenye hatua ya kwanza kabla ya kilele cha mwisho imekuwa pia na John Walker. So event hii ya Live and Beyond ni nini? Kama nilivyosema, theme yake ni ya more of live. Itakuwa ni event ambayo itakuwa na mgawanyiko wa stage mbili katika siku ya event. Tutakuwa tuna stage tunaita lifestyle ambayo inaanza mchana. Nadhani kwa muda mrefu Tanzania tumekuwa tuna gap la kuwa na events kwa ajili ya beach life. Zamani kulikuwa kuna matamasha mbalimbali ya beach. Sasa tunaleta theme ya beach lifestyle ambayo itaanza saa 6 mchana mpaka kufikia saa 1 katika venue ambayo inaitwa Serenity Garden ambayo iko maeneo ya Mbezi. Tutakuwa na hiyo lifestyle, alafu usiku tutakuwa tuna event kubwa ambayo tutakuwa tumewashirikisha wasanii mbalimbali. Kama ambavyo mjuavyo, kuna wasanii ambao tumeshajaribu kuanza kuwataja, wasanii wakubwa kutoka mataifa makubwa, kutoka Nigeria, kutoka kuna wasanii wawili, kutoka South Africa nategemea kuwa kuna wasanii wawili, na pia tutakuwa tuna local artists, A-list local artists kwa ajili ya kuweza pia kufanya theme yetu hii iweze kuwa kubwa zaidi. Maana na madhumuni ya kufanya watu ni kuwaunganisha ili kutengeneza culture hizi nchi kuzoea kitu kimoja. Kwa Nigeria tayari tumeshamintroduce Lojay kama msanii namba 1 ambaye nadhani wote tunamfahamu kutokana na nyimbo yake maarufu ya Mona Lisa. Then tutakuwa tuna Fave ambaye kama mnafahamu ana nyimbo, ana EP, lakini so far ana nyimbo kubwa mbili ambazo Tanzania zinasikika, Baby Redeem pamoja na Beautiful. And then tutakuwa na Bonto Smith, of course kwa wengi wanaomfahamu na nyimbo nyingi ambazo amefanya, ni good dancer, ni good singer. Sasa hivi ana nyimbo yake maarufu ambayo ameshirikiana Falz inaitwa Oga ambayo iko juu zaidi. Then tuna DJ Kari ambaye nadhani kila mtu ambaye yuko kwenye TikTok anafahamu sasa hivi maarufu na nyimbo yake ya Chafya.